Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Jiunge sasa na uwe mwanafamilia wetu kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu. Ni kusisitize kusubscribe ili kutopitwa na taarifa zetu pale tu tunapoziweka. Mume na mke kupoteza maisha kwa siku moja ni pigo, majonzi, maumivu na masikitiko makubwa kwa yeyote atakayepata taarifa hizo. Hakika inaumiza. Unaweza kana kufikiria ni nini haswa kiliwasibu mpaka kuamua kuyafikia maamuzi hayo mabaya bila hata ya kulipata jawabu. Duniani stori za watu wawili ambaye ni mume na mke kuamua kufariki au kujiua pamoja zipo kadhaa, na huwa zinakuwa na kumbukumbu kubwa kwa sababu ni tukio la kustaajabisha. Na matukio mengi kama haya hutokeaga baada ya wawili hao kuwa wanapendana sana, lakini hili limetokea tofauti. Habari iliyopo mezani kwangu leo ni kutokea huko mkoani Tabora ambapo mume na mke wamejiua siku moja. Kweli inatia machungu. Tabora, mume na mke wamejiua siku moja, huku mmoja amejiua kwa kunywa vidonge vingi na mwingine kwa kujinyonga. Tukio hili la kustaajabisha limetokea Aprili 7, 2019 katika kijiji cha Igombe, wilaya ya Tabora, na kuleta huzuni kwa wakazi wa kijiji hicho. Wanakijiji wengi wameonekana kuzingira nyumba waliokuwa wakiishi marehemu hao waliojiua, huku wakiwa na mshangao mkubwa wakiwa hawaamini mama na baba wa familia ile hawapo tena. Tukio hili la ajabu limethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora. Kamanda huyo wa polisi Tabora Emmanuel Nlay amesema katika tukio hilo mke ndiye alianza kujiua kwa kunywa idadi kubwa vidonge mbalimbali vikiwemo paracetamol na cloxacillin kwa siri. Amesema chanzo cha kuamua kujiua ni baada ya kuona uchungu wa mtoto wake kuugua kwa muda mrefu na kuteseka kutokana na saratani ya kichwa. Nlay amesema Amina Juma pasipo kumweleza mtu wala mumewe alichukua vidonge mbalimbali vya kutibu magonjwa akavimeza kisha akafariki dunia. Amesema polisi walikwenda kuchukua mwili wa marehemu na muda mfupi baadaye akapata taarifa ya mumewe Kanuno Tano naye kuwa amejiua kwa kujinyonga. Ameeleza kuwa mwanaume baada ya kupata taarifa za mkewe kujiua aliona hawezi kuishi bila mkewe na kwenda kujinyonga kwenye msitu wa hifadhi ya Gombe kwa kutumia pazia. Amewataka watu wenye matatizo kutokuchukua uamuzi wa haraka wanapokuwa na jambo linalowasonga ili kuona namna ya kupatiwa ufumbuzi. Mmoja wa majirani wa marehemu Saidi Maulid amesema walihangaika katika kumtibu mtoto wao ambaye anasema amewapa wakati mgumu. Mama wa mtoto kwa kweli alikuwa akimhurumia mwanae namna anavyoteseka na muda mwingi alikuwa akilia sana, amesema jirani huyo. Mtazamaji wangu, hilo ndilo tukio ambalo limetokea huko mkoani Tabora. Nikusihi kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.